Ambaye anaitwa Bwana Mutegi kutoka Tharaka Nithi. Anasema alikosana na mama mkwe na ni kwa sababu eti alimrushia cheche za maneno pale, ama sijui ni kumtusi na mambo kama hayo, na ilileta shida sana, na hata sasa hivi amekosana na mke wake kwa sababu ya hiyo, kwa sababu alitusi mama mkwe. Kwa hivyo naomba Bwana Mutegi na kupigia ili uweze kushika simu yetu tuweze kuzungumza kidogo, tuambie ni nini ilitokea.
Hello.
Hey, Bwana Mutegi, habari gani?
Nzuri sana.
Nimepata hii message yako inanishangaza sana.
Aha.
Eti ulitukana mama mkwe kwa sababu mama mkwe alianza kuambia watu eti uko na majini.
Ni kweli Mr. Gidi, yaani mimi mwenyewe nilishangaa na hiyo resto juu imesababisha vitu vingi sana.
Si story umetunga?
Ah, sijatunga lakini mi nakushow ukweli, mi nafanyanga kazi huko seli za Bungoma.
Unafanya kazi Bungoma.
Yeah, but sasa niko huko mtu Tharaka Nithi.
Saizi uko Tharaka Nithi.
Yeah.
Ehe, eti ilikuwaje?
Mi sasa kuna resto nilikuwa napigwa na mamangu venye nasikia sio mamake anaenda akisema akiambia watu eti mi niko na majini, eti venye natesa mtoto wake. Then nikapigiwa msichana wake nikamuuliza kwani kunaendeleaje, so akaanza kuongea vibaya, nami nikamtusi tu nikamwambia ni aende ambie mamake mimi sitaki ujinga, na akicheza na mimi nitamchapa.
Uliambia bibi yako aende ambia mama yake hivyo?
Yeah.
Ati aache ujinga na akiendelea utamchapa.
Yeah.
Ulikuwa umevuta nini?
Mi nilikuwanga tu sawa, but nikukasirika tu nilikasirika.
Kwa sababu mtu ambaye ako sawa hawezi sema kitu kama hiyo kwa mama mkwe.
Mi nilikuwanga sawa tu, ni ile kujam tu ilisababisha hiyo maneno yote.
Okay, alafu baadaye
So hadi mamake hadi salamu yenyewe hawezi nisalimia, nikimsalimia tu anasema sio, naenda nikimwebisha eti ni yeye anaenda akiongea neto zangu. So hadi mi niko confused zaidi, ingine nikaambia huyo mke bona madharawani mi nikaambia mamangu tu ukilala ukiamka asubuhi unikute bado siko kwa bed, unitafute kwa miti utapata nikiwa nishainyonga huko.
Ukaambia nani?
My mother, my real mother.
Na kwa nini ulikuwa unaambia mama yako hivyo?
Juu tu nilikuwa ni stress juu niliona tu wewe ni mateso.
Okay. Na huyu mke wako yuko wapi?
Hapo kwao.
Kwa hivyo alienda kwao baada ya hii tukio.
Yeah.
Na umejaribu kuongea na watu wa kwao?
Naongea na yeye pia mama yake atakangi kunisati salamu sana, nitaongea na yeye nikimsalimia yeye salimika.
Yeye mwenyewe anasemaje huyu msichana?
Anasema hataki resto zangu sana shida. Anaforo pia yeye rumors. Penye mimi niko mtu mbaya, sijui nakaa na wamama, sijui niko na wasichana wengi na wakatia. Sasa mimi nikimshow the truth naona kama anamdanganya, sasa sijui nimshow aje. Nikitumana hawezi sikiza, yani ananichati vibaya.
Kwa hivyo vile umeleta hii kesi ulikuwa unataka tusaidie namna gani?
Sasa tu nilikuwa tu nadai anisamehe tu turudiane, tuendelee na boma. Ya juu nakuanga tu nasikiza patanisho, watu wanapatanishwa wanarudiana.
Haya, shikilia hapo kidogo tupigie. Umesema yetu nani? Purity.
Yeah.
Na amekushinda kwa umri, nimeona umeandika hapa kwa 24.
Yeah.
Na wewe uko 23.
Yeah.
Mlikuwa mmepata watoto? Okay, mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Just one a good year.
One good year. Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu.
Sawa.
One good year umetukana mama mkwe. Huyu kijana pia na maneno bana. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Purity,
Bi Purity.
Please enter your complete PIN number.
ili waweze kupatana na huyu Ndugu. Sasa kama ushatukana mama mkwe na kuongeleshi msichana wake utampata kweli? Eh? Kuna kesi zingine vijana wanajiingiza, wewe usidhani kama hata alikuwa ameoa mwanadada. Labda ilikuwa ni come we stay, eh?
Kama stay. Lakini mjamzito.
Oh, ni mjamzito amesema hivyo. Oh. Purity iko karibu na simu kweli.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call.
Hiyo ni mara ya kwanza tunajaribu kupata Purity. Purity, ikiwa unatusikiza tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo tu.
Please enter your complete PIN number.
Ikiwa huyu ndugu alikukosea pia utueleze, kwa sababu mara nyingi unajua wanaume huwa wanatuambia mambo tofauti wakati tunapigia wapendwa wao wanatupatia mambo tofauti. Kwa hivyo Purity, naomba ushike simu yetu uone kama utaweza kupatana na
Mutegi.
Mutegi. Purity labda hataki kushika simu yetu.
The number is not answering.
Okay.
Please enter the number you
Haya. Bwana Mutegi.
Yes.
Napigia Purity lakini ashike simu yetu.
Labda bwana, hebu mpigie mara ya mwisho juu mimi nampenda huyo msichana. Sasa kama hayuko nani atakuwa ananifunika?
Mutegi, tumejaribu kupigia mke wako lakini ashike simu.
Hebu mpigie mara ya mwisho haki. Unajua mimi naumia peke yangu. Unajua sasa hivi ni wakati wa kupada. Sasa nani atakuwa anapada? Mimi tomorrow natakikana job.
Na nani alikuambia utukane mama yake?
Yeah?
Na nani alikuambia utukane mama yake?
Hakuna mwenye aliniambia, lakini tu unajua ni ile kukasirika tu na service nini.
Umesema una miaka ngapi tena?
Yeah?
Umesema una miaka mingapi?
Mimi niko na 23.
23.
Yeah.
Umemaliza college ama hukuenda college?
I'll
Haukuenda, ulimaliza form 4?
Yeah.
Ulikuwa shule gani?
Toroni.
Wapi?
Toroni.
Wapi, shule gani?
Toroni.
Ngoroni iko wapi?
Huko Baraka tu.
Hebu nitajie jina la shule vizuri kijana, tafadhali.
Toroni.
Secondary school.
Yeah.
Umeandika bwana Ghost?
Toroni.
Toroni eh? Haya, shikilia hapo kidogo nitajaribu kupata Purity tena eh?
Please enter your complete PIN number.
Sasa producer ananiambia ni kama huenda anampata. Kwa hivyo acha tupige tena.
Yeah.
Purity.
Yes.
Habari gani?
Nzuri, halafu ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Kuna huyu Mutegi anataka kuongea na wewe. Mutegi, ongea na Purity.
Yes, I am. Hey, good morning.
Morning too.
How is you?
I'm fine.
Yes, I'm great.
Eti?
Pia mimi niko sawa.
Halafu?
Sasa pia mimi nilikuwa tunakuomba msamaha kwa yote nishakwambia mbaya.
Mi nishakusamea.
Kwa yote nishanena about your mother. I'm sorry.
Aya, mi nishakusamea. Mi sina kinyongo na mtu.
Hadi mimi tu ningetamani tu tuendelee venye tulikuanga, kumbuka tumetoka mbali na yeye.
Sasa si mimi nilikusha ingine, niko fresh kwako ama?
Uko free?
Eh.
So uko free man sana venye nakuanga ni through chatting na ni kitu tu inakuanga tu inanipea stress.
Mimi kiandi mimi nasikianga ruma zako andi mimi na jana.
Saa rumors, kusikia rumors na mimi nakwambia vitu. Nani nini?
Kiandi wewe ulikuwangu unasikia ruma za watu then unanikelelesha.
Ah, mimi sikuwa na follow rumors.
Acha kukana, si ulikuwangu na nini unanikelelesha ukisema hivyo, oh, sijui nini unaniita nini hiyo hiyo.
Saa amekwisha ni
Okay, haya Purity.
Okay. Yep.
Huyu jamaa anasema mlikuwa mmekosana, kwa hivyo umemsamehe.
Naam.
Kwa hivyo mngependa kurudiana. Okay, haya. Kwa hivyo tayari mmerudiana eh?
Enyewe.
Okay, haya Mutegi.
yes.
Si kesi yako imeisha?
Wewe unajua ameshakuwa amenisamea dhuru kwa nini kwa simu ile story but kwa tukirudiana
Sasa unataka tufanye nini? Kwa sababu tayari amesema amekusamehe. Unataka tufanye nini tena?
mimi nataka tu nzianishwa wapi.
Ameshakwambia amekusamehe. Imetosha.
Yeah.
Okay, umeridhika?
Nimeridhika but kama amenisamea
Uh-huh.
alikuwa ni show 2 months to meet leo ili nijue kweli.
Haya, mwambie basi, alafu tumalize kwa sababu time inaenda. Mwambie.
So ndio nasema umenisamea. Hello?
Yes.
So ndio nasema umenisamea.
Hmm.
Si ni show tu to meet leo ili kweli nijue ni kweli unanena.
Ni sawa inashinda.
Okay, amesema ni sawa. Umeridhika bwana Mutegi?
Yeah.
Kwa hivyo baada hapa mtaenda kukutana.
Yeah.
Haya, usiwahi kuleta kesi ndogo ndogo kama hizi tafadhali. Sawa, hapa patanisho.
Haya.
Ungepigia huyu msichana direct na mmalizane. Sasa umechukua time yetu kwa kitu mboga kama hii. Mutegi, hizi si kesi za patanisho, sawa?
Yes, haya. Haya.
Ambia Purity maneno ya mwisho matamu tumalize tafadhali. Mwambie tafadhali maneno ambayo ulikuwa unataka kumwambia ya mwisho tukimaliza.
Hey.
Yes.
So mimi wacha nikwambie tu, mimi nakupenda na moyo wangu wote.
Mm-hmm.
Hata kama hata nilikuwa nakutusha ama kukuambia kitu kibaya ama kukutusi na your mother. Ni stress tu, but for now I love you seriously. And kwa sasa ni change.
Okay, thanks. Haya, mi too nakupenda.
Okay, haya Purity, mwambie maneno ya mwisho tafadhali.
Na ni nini?
Mwambie Mutegi maneno ya mwisho.
Mi nampenda pia. Ni tukitamiki tuongee tu. Yeah.
Haya, bwana Mutegi.
Yes, haya.
Mwanadada akikublutik, hiyo si kesi ya kukimbilia patanisho ndugu yangu bana.
Haya.
Watu wanakuwa blue ticked hapa mingi na waleti patanisho. Wewe blue tick moja ushakimbia patanisho ndugu yangu bana. Eh? Blue tick ni mambo ya kawaida. Eh?
Sasa, unajua Gidi sahii kuacha bana, sahii kuna baridi. Lazima mtu apate joto.
Wewe unaleta mchezo bana. Anyway, asante sana Purity, nashukuru sana kwa kushika simu yetu eh.
Haya, thanks.
Asante sana, nawatakia kila laheri, muwe na siku njema. Sasa vijana, wewe bwana producer, tafadhali angalia kesi za kuleta patanisho tafadhali eh. Hao walikuwa wamekosana tu kidogo, msichana hajajibu WhatsApp yake, amekimbia Gidi na Ghost asubuhi patanisho. Yaani blue tick tu labda
Aise, watu wamekwama kwa jamu wanatafuta mafuta.
bwana watu
Imagine.
huyu bwana dada hajajibu WhatsApp yake asubuhi, ashakimbia patanisho ati kwa sababu nilikuwa nimetukana sijui nani.
Ai,